Kanisa, ufalme, kanisa ni kahaba.
Maana ya mnyama ni, maana ya mwanamke ni, lakini kanisa ni Kwa hivyo hapa kuna kanisa kahaba limekataa mume wake ambaye ni Yesu. Ni kanisa ambaye linashikana na wafalme wa dunia, ni kanisa la kiserikali, church and state, church and state, religious political system, mfumo wa kanisa na serikali pamoja. Religious political system ni mfumo wa kidini na serikali. Kwa hivyo ni kanisa na serikali pamoja, na shetani akafaulu, maana alisema ataweka kiti chake ndani ya kanisa. Shetani alikuwa ametabiri, yaani alikuwa amesema ndani ya moyo wake katika ajenda zake kwenye kitabu cha Isaya 14 na mstari wake ni wa 12 kuteremka mpaka mstari wake ni wa 14. Maandiko anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Malizia.
Inasema hivi 14:12, kitabu ni kile cha Isaya.
Twende. Mimi nataka umalizie mahali nimefika.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Twende. Akasema ataketi mlimani. Maana ya mlima, maandiko anasema ni maana ya mlima. Ukisoma kitabu cha Isaya 2:2, kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7, kitabu cha Mika 4:1 na Timotheo wa kwanza 3:15, maana ya mlima ni kanisa. Kwa hivyo shetani akasema ataweka kiti chake juu ya mlima, yaani juu ya kanisa, atatawala kanisa. Sema tusikie.
Inaendelea kusema hivi, mstari wake ni wa 14.
Safi. Ndiyo.
Inasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana yeye aliye juu.
Kwa hivyo shetani ili afanane na Mungu alidai kuketi juu ya kanisa, atawale kanisa ili afanikiwe kutawala makutano makubwa, na kufanikiwa huko ajifanishe na Mungu. Sasa msomaji, shetani je, alifaulu kuweka kiti ndani ya kanisa?
Naam.
Tumeona kwamba hili ni kanisa la kiserikali. Hili ni kanisa gani la kiserikali? Tumeambiwa ni serikali ambayo iko na majina ya nini?
Ya makufuru.
Kukufuru maana yake nini? Yohana 10:33.
Yohana 10 mstari wake ni wa 33.
Ubarikiwe.
Inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Ndiyo, bali na mwanadamu wa kawaida Kumbe kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali, mwanadamu ako na majina ya nani?
Ya Mungu.
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
Yohana 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ubarikiwe. lakini nami Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Ati Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali la nani?
La Baba Mtakatifu.
Ati kanisa la kiserikali la nani?
Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali la Baba Mtakatifu. Je, hili kanisa la Baba Mtakatifu ni kanisa ambalo limekufuru kwa njia nyingine gani? Marko 2 mstari wake ni wa 7, maandiko anasema nini msomaji?
Marko 2 mstari wake ni wa 7 inasema, mbona huyu anasema hivi?
Mbona Ana Twende.
anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, naye ndiye Mungu.
Safi. Ndiye Tulia. Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali, mwanadamu amejifanya Mungu, na wanadamu viongozi wa kidini wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Na kanisa hilo liko duniani, ni kanisa la kiserikali. Kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wake na 18. Ufunuo 17 na mstari wake na 18. Leo tunapiga hatua, leo tunaangalia watoto wa mwanamke kahaba. Jana tuliangalia kikombe chake, lakini kikombe chake hatukumaliza. Lakini nataka tupige hatua, tuunganishe kikombe hicho na watoto wake. Soma msomaji tusikie.
Inasema 17:18.
Twende.
Na yule mwanamke uliyemwona,
Yule mwanamke kanisa uliyemwona Kwa hiyo ile kanisa ni mji, liko na mji mkubwa
ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Na huo mji unaitwa Vatican City, uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Kwa hiyo ni kanisa limekamata wafalme wa dunia na wafalme wa dunia wamekamatwa na ile kanisa. Msomaji, shetani alifaulu kuweka kitu ndani ya kanisa.
Na
Kitabu cha Ufunuo 2 na mstari wake ni wa 13. Ili atawale makutano, shetani alifaulu kuingia kanisani.
Ufunuo
Shetani alifaulu kuingia kanisani. Ufunuo 2:13, wakati wa hatua ya kanisa ya Pergamo, samani, hatua ya kanisa ya Pergamo, shetani akafaulu kuweka kiti ndani ya kanisa. One tenses, Bible believing one tenses, wakauawa. Watu walikuwa walisoma Biblia wakiwa wamejificha, waliuawa na kanisa hilo baada ya shetani kuweka kiti ndani ya kanisa. Tena watu wa Mungu, uasi ukaingizwa ndani ya kanisa. Na kutoka hapo katika hatua ya kanisa ya Thiatira, Mungu akainua Mungu, msemaji, Kuna kitu ambacho nataka kueleza kwa ufupi tu ambacho watu wengi hawajaelewa.
Naam. Kabisa.
Kidogo tu ndio nataka nikuonyeshe.
Barikiwa.
Leo watu wengi kuna kitu hawajasoma na wakaelewa katika Biblia. Hebu msomaji, kwa pamoja maandiko nimesema ya kwamba shetani alipoweka kiti ndani ya kanisa akaingiza watu katika wale ambao walipinga uasi huo, si waliuawa?
Naam. Naam. Uasi. Kabisa.
Si walitafuta kuuawa?
Naam.
Wengine walisoma Biblia kwa wamejificha kwa milima, kwa mapango huko, si ndio?
Naam.
Waliitwa Waldenses, walioamini Biblia. Hiyo ni hatua ya kanisa ya Pergamo. Hebu soma kwanza 2:13, hebu soma kwanza hiyo.
2:13 Ufunuo inasema, na pajuu ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Na iseme, na pajuu ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
nawe walishika sana jina langu
Tulia. Kwa hivyo shetani alifaulu kuweka kiti ndani ya kanisa.
Ya kanisa.
Tuende, endelea.
Inasema hivi, walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu,
Ndiyo, kuna watu wa Mungu ambao kukana imani ya Mungu.
hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu, hapo akapo Shetani.
Hapo Kwa hiyo shetani mahali aliweka kiti, watu wa Mungu waliuawa, na wale ambao waliuawa waliitwa Antipa, maana yake walipinga kuinuka kwa papa, ndio maana waliitwa Antipa, maana yake antipapasi.
Waliuawa. Antipa.
Sasa msomaji, walipouawa Mungu katika hatua ya kanisa ya Pergamo akainua wana matengenezo wanaitwa Reformers, akainua makanisa ya Kiprotestanti, lakini kuna mambo hako wamekamilisha.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 2 na mstari wake, Mungu akainua wana matengenezo katika hatua ya kanisa ya Thiatira na katika hatua ya kanisa ya
Sardi.
Sardis. Nataka unisomee kitabu cha Ufunuo 3, soma mstari wa 2.
3 mstari wake na pili, kitabu cha Ufunuo.
Hatua ya kanisa ya Sardis, Mungu alitarajia katika hatua ya kanisa. Hebu kwanza nipe kitabu cha Ufunuo 2:18.
2:18.
Hatua ya kanisa gani? Soma tusikie.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Kwa hiyo kuna kanisa la Thiatira. Sasa kanisa la Thiatira, naomba unisomee mstari wake wa 24.
24, maandiko matakatifu yanasema,
Katika hatua ya kanisa ya Thiatira waliinuka kina Martin Luther, kina John Wesley, kina John Calvin, kina John Ao, waliinuka kina Tyndale, Cranmer, John Bunyan hawa waliinuka na wakapinga system ya kipapa, wakainuka na makanisa ya Kiprotestanti. Martin Luther akaanzisha Lutheran na akaleta fundisho ya kwamba tunafaa kuhesabu haki kwa imani, hatufai kwenda kuomba msamaha kwa mtu. Kisha mwingine anaitwa John Calvin akaanzisha kanisa la Kiprotestanti, hata alipinga system ya kipapa, wakaanzisha kanisa ambalo linaitwa Baptist. Mwingine anaitwa Wesley, John Wesley, wakaanzisha Methodist. Hawa walianzisha Baptist maana walirudisha ubatizo wa kweli. Kwa hiyo kila kanisa ilikuwa inarudisha ukweli kidogo kidogo. Moja inarudisha hii ukweli, ingine inarudisha ukweli, lakini wote wakuwa, kila kikundi hakikuwa na ukweli yote. Kikundi kimoja kilikuwa na ukweli kidogo, ingine ukweli kidogo, lakini hizo kweli zote wangeleta pamoja waunde kanisa moja. Sasa wengine wanaitwa Methodist. Methodist iliinuliwa na mtu anaitwa John Wesley, na John Wesley alipoinuka akagundua kanisa la Roma walisahau na mission ya Yesu ambaye the Great Commission, ambaye alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Ndio wakaanza wakaleta matengenezo hayo. Wengine wakaleta matengenezo ya ubatizo wa kweli, wengine kwa sababu haki kwa imani, wengine wakataa masanamu na vitu kama hivyo. Msomaji uko wapi?
Niko katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake ni 24.
Twende.
Inasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Wale wengine ambao walikuwa Thiatira,
wowote wasio na mafundisho hayo,
wale ambao walikataana na mafundisho ya mashetani,
wasiojizuia fumbo,
wasio
wasiozijua fumbo za shetani,
hao walikatana na fumbo za shetani. Kina Martin Luther walikatana na fumbo za shetani. Twende.
Kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
Sasa Mungu akawaambia nyinyi, maana mlikuwa kwa giza kubwa, mumefanya matengenezo kiasi, sitawawekea mzigo mwingine. Msomaji.
Naam.
Akasema sitawekea mzigo mwingine.
Mwingine.
Akaenda katika hatua ya kanisa ya Sardis, akawaambia nyinyi sasa katika hatua hii ya kanisa Ndio nataka muimarishe mambo yaliyosalia.
Na
Ndio wakaingia Millerite movement, walihitajika waimarishe. Soma tusikie.
inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu.
Andika. Soma mstari wa pili.
Inasema uwe mwenye kukesha
Maandiko yanasema uwe mwenye kukesha.
ukaimarisha mambo yaliyosalia,
Kwa hiyo wale walikesha, walisubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini waliambiwa imarisha mambo yaliyo, twende, ambaye alikuwa anataka kufa.
yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu.
Kwa hiyo matendo yao hayakuwa yamekamilika. Ndiyo maana Mungu alikusudia katika hatua ya kanisa Sardis waimarisha mambo yaliyosalia, lakini hawakuimarisha. Jameni, kukawa na shida. Wale ambao hawakuimarisha walirudi kuwa watoto wa mwanamke kahaba, lakini Mungu akaruhusu akainua watu katika hatua ya kanisa ya Philadelphia. Kanisa ya Philadelphia ndio waliweza kuimarisha mambo yote, ndio waliweza kuimarisha mambo yote, wakarudisha mpaka sabato ya kweli ya Mungu, wakarudisha mpaka ujumbe wa afya, wakarudisha kweli zote, na Mungu akawa na kanisa moja ambayo liko na kweli zote. Lakini kanisa hilo baadaye likaingia katika hatua ya kanisa la Laodikia, likaingia Laodikia ambayo Yesu anasema anasimama mlangoni anabisha, hayuko ndani. Hiyo hatua ya kanisa ya na as is mtumishi.
Naam
Sasa wacha nikwambie ni kitu gani watu hawajajua.
kabisa.
Katika hatua ya kanisa Philadelphia ndio kanisa ambalo Mungu anakusudia funge historia dunia waende mbinguni.
Amina.
Watu hawajajua hivyo. Nipe Ufunuo 3 soma 10, hatua ya kanisa ya Philadelphia.
Tatu
Hii kanisa ambayo inaingia Laodikia, hii inaingia Laodikia, Yesu anasema ataitema, lakini ili warudi katika hali ya Philadelphia kuna dawa ambayo amepewa moja ya kupaka macho wapate kuona, maana ni vipofu na wajui. Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Hebu kwanza nipe, wamepewa dhahabu iliyosafika, wasafishe dhahabu kwa moto, yaani wawe na imani ya maandiko ya kweli ambayo imesafishwa kwa moto.
3:7 kitabu cha Ufunuo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika,
Ndiyo. Na kwa kanisa la Philadelphia andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu.
Asoma mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema,
Twende.
kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Yesu anasema kwa kuwa umeshika neno la subira yangu,
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote
saa ya kujaribiwa. Kuna saa ama siku ya kujaribiwa ambayo itaujia ulimwengu, ati itaujia ulimwengu.
wote wote kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Tulia. Kwa hiyo kuna siku moja inakuja kuwajaribu watu wote duniani, na ile ambayo inakuja kujaribu watu wote duniani, msomaji, nipe kitabu ni kile cha Isaia, kitabu cha Luka, samahani, Luka 21, nipe mstari wake wa 26.
Naam.
Mimi nafundisha, nataka watu waelewe maandiko.
Luka 21:26 maandiko matakatifu yanasema,
Luka 21, nipe kwanza mstari wake wa 32. Soma hiyo.
32 inasema, amina nawaambieni.
Anza kwanza 31.
31 inasema, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea,
Nani kadhalika. Kuna mambo ambayo tunafaa kuona, tuone yameanza kutokea, ndiyo.
tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Kwa hiyo kuna mambo tunafaa kuona tujue kwamba Yesu amekaribia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Umekaribia.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Twende. Soma.
Amina waambieni, kizazi hiki hakitapita
Ndiyo. Hicho ndicho kizazi cha mwisho duniani, kizazi hicho hakitapita hata mambo hayo yote yatimie.
hata yote yatimie.
Msomaji, kizazi cha mwisho duniani, soma mstari wa 35.
Naam. 35 inasema, basi jiangalie mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi
34, twende. Na kizazi cha mwisho duniani wanaambiwa wasilemewe na ulafi na ulevi.
na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla
Twende. Kuna siku ambayo itakujia wanadamu ghafla
kama mtego unasavyo.
kama mtego unasavyo.
Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia,
Ndivyo itakavyowajilia watu wote wanaokaa juu ya.
dunia nzima.
Twende.
Basi kesheni ninyi kila wakati.
Tulia. Kwa hiyo kuna siku ambayo inakuja kuwajaribu watu wote wanaokaa duniani, na hiyo siku ambayo inakuja kuwajaribu watu wote ambao wanakaa duniani. Maandiko yanasema kanisa la Philadelphia peke yao ndio wataweza kushinda, maana walishika neno la subira ya Mungu na neno la subira ya Yesu. Hapa ndipo penye subira watakatifu hawa washika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kumbe ni wale ambao wanaenda kushinda alama mnyama. Kumbe saa ya kujaribiwa tunaenda kujaribiwa na alama ya mnyama inaitwa Sunday Law. Kwa hiyo hatua ya kanisa ya Philadelphia ndiyo kanisa ambalo litaenda mbinguni likiwa limeshinda. Lakini hatua ya kanisa ya Laodikia, Yesu hayuko ndani, anabisha nje, na wakati anabisha wale ambao wanasikia sauti yake, ukisoma Desire of Ages 232.1 inasema watoke. 232.1 na 2 inasema watoke wajiunge na wana matengenezo.
Tusome hiyo.
Usisome kwa sababu ya muda, tutasoma baadaye.
Abarikiwe.
Wacha nipige hatua kwanza. Kuna kitu nilikuwa nataka watu waelewe. Kwa hiyo usidanganyike ya kwamba hatua ya kanisa ya Laodikia ati Yesu ako ndani. Yesu hayuko ndani. Inasema Yesu anasimama mlangoni anabii, mtu akisikia sauti yangu, mtu akisikia sauti yangu.
Anabisha.
Kwa hivyo Yesu anasema usikie sauti yake na kunifungulia.
Maandiko matakatifu yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Twende Ufunuo 3 mstari wa twende.
Wa 20, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake,
Ndiyo, na kufungua mlango nitaingia kwa, hataingia kwa hiyo kanisa, anaingia kwa huyo. Twende,
nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tulia. Kwa hivyo Yesu hayuko ndani ya Laodikia, na hatua ambayo inaenda kushinda na inaenda kumaliza kufunga historia ya dunia ni hatua ya kanisa ya Philadelphia. Ndio Yesu anasema nitawalinda siku ya kujaribiwa ama saa ya kujaribiwa. Sasa msomaji, kwa hivyo katika hatua ya kanisa, hatua hizo za hayo makanisa, msomaji, sasa wale ambao walikataa kupiga hatua na kukubaliana na matengenezo yote, wapendwa, wanarudi kuwa watoto wa mama. Watoto wa mama, msomaji, wanarudi kuwa watoto wa nani?
Naam, Wa mama.
Sasa naomba unipe kitabu ni cha Ufunuo 2, soma mstari wake wa 20.
Ufunuo 2 mstari wake na 20, maandiko matakatifu yanasema 2:20 inasema hivi.
Twende. Barikiwa.
Inasema lakini nina neno juu yako
Maandiko yanasema nina neno juu yako.
ya kwamba wamrudia yule mwanamke Yezebeli,
Hey, unamrudia yule mwanamke Yezebeli. Kwa hiyo kanisa la Roma la mwisho duniani, kanisa la Roma, kanisa na serikali, church and state, linafananishwa na Jezebel. Vile Jezebel alikamatana mfalme Ahab kipindi cha duniani, kanisa la Roma limekamatana serikali ya Roma, laitwa kanisa la Roma. Ndio maana linafananishwa na Jezebel. Soma tusikie.
Yeye ajiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Hey, na nipe habari safi.
Nami nimempa muda ili atubu,
Hey, ili kanisa liko na masanamu na Mungu amepeana muda ili kanisa ili watubu,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
lakini hawako tayari kutubu. Soma tusikie.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye
Ndio. Hey, na tumeona ili kanisa linashirikiana wafalme wa dunia, linazini na wao kiroho. Soma tusikie.
wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yao.
Ndio. Nipe habari
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
kwa kumbe Yesu anasema nitaua watoto wake kwa kumbe ili kanisa liko na watoto na watoto wake Yesu anasema nitawaua kwa, nipe habari.
kwa mauti, watoto kwa mauti, na makanisa yote, makanisa, makanisa,
Kumbe watoto wake ni, kumbe watoto wake ni, hili ni kanisa ni kahaba na watoto wake ni makahaba na watoto ni makanisa, maandiko anasema.
makanisa.
Kwa hivyo hili kanisa ni kahaba na liko na watoto ambao ni makahaba na watoto ni makanisa pia. Hosea akawa amesema, msomaji fika Hosea. Hosea alikuwa amesema hivi, kinywa cha Mungu kupitia Hosea akasema hivi, msomaji. Changamka mtumishi, barikiwa. Leo nataka tuangalie watoto. Na mama mwenyewe tayari ameshasema. Sikia vile mama anasema, anasema other churches are no sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all churches. Aliyesema hivyo alikuwa anaitwa Pope Benedict wa 16 ama Cardinal Ratzinger. Mwaka gani? Mwaka 2000 tarehe 5 mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Cardinal Ratzinger. Ikaandikwa katika Vatican Independent. Akasemaje? Makanisa mengine si dada zetu. Inafaa ijulikane wazi ya kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lilo dunia zima si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yote. Sasa tulia, soma maandiko.
Maandiko matakatifu yanasema 2
Hosea 2 mstari wa ngapi unasoma?
wa pili inasema msini mama yenu,
Twende. Ye Mungu anasema musiini mama yenu.
msini kwa maana yeye si mke wangu,
Sasa watoto ndio wanaambiwa na Mungu, wanaambiwa musiini mama yenu, musiini mama, maana si.
mke wangu, wala mimi si mume wake.
Twende. Mungu anasema huyu mwanamke ama hili kanisa si mke wangu na mimi si mume wake. Twende.
Na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu.
Safi. Maziwa yake. Endelea. Akawa uchi. Nipe habari msomaji. Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Nami sitaonea rehema watoto wake,
Mungu anasema sitawaonea rehema watoto wake.
kwa maana ni watoto wa uzinzi.
Tulia, ni watoto wa uzinzi. Sasa hao watoto wa uzinzi, mama tumeona amekataa sheria za Mungu, si ni ukweli?
Naam.
Watoto je, wanakubali sheria za Mungu ama wanazikataa? Kitabu cha Isaya 30, nipe mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 30 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mama amekataa sheria za Mungu, hata watoto pia wamekataa sheria za Mungu.
Yes.
Nataka nikuonyeshe, soma hiyo.
Na maandiko matakatifu yanasema wale wa watoto waasi,
Twende. Ole wa watoto waasi. Kwa hiyo watoto wa hili kanisa ni watoto waasi. Twende.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayatoki kwangu,
Twende. Hayo makanisa watoto huyu mama wanataka mashauri, lakini hawataki mashauri ya nani?
ya Mungu, wajifunika kifuniko lakini si cha roho yangu,
Hawataki mashauri ya Mungu. Twende. Hey, wanajifunika kifuniko, lakini kifuniko cha roho wanajifunika si roho wa Mungu.
wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi zao,
Wanataka kuongeza dhambi juu ya nini?
ya dhambi,
Ati wanaongeza dhambi juu ya nini?
ya dhambi.
Asoma mstari wake ni wa kenda.
Wakenda maandiko matakatifu yanasema,
Hapo hapo Isaya 30 mstari wa 9 inasema
kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasema uongo,
hao watu ni waasi, ni watoto wanaosema uongo.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, sheria ya Bwana, sheria ya Bwana.
Ati nini? Ati nini? Kumbe hawataki kusikia nini? Hawataki kusikia nini? Malizia.
Wawaambia waonaji
Wanaambia wahubiri msione,
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
hatutaki mambo ya ukweli, hatutaki mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Utabarikiwa, utaenda Marekani, utajenga ghorofa kubwa. Somebody say kacha.
tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Twende. Somebody say kacha.
Kacha.
Kuna mtu anaenda kupokea container kutoka China jioni ya leo.
Tokeni katika njia,
Wanasema tuambieni maneno laini, tokeni katika njia.
geukeni mtoke katika mapito,
Ati ngoyokeni mtoke katika nini?
mapito,
Kwa hiyo hawataki mapito ya kweli, wanataka wahubiri wageuke kutoka katika mapito.
mapito
Hawataki ukweli na hawataki kusikia sheria za nani?
za Mungu
Nao wahubiri pia wameamua hivyo. 16, 18 kitabu cha Warumi. Mtumishi, natumai umenielewa.
kabisa.
Ubarikiwe.
Warumi 16 mstari wake ni wa 18.
Kwa hivyo hili kanisa liko na watoto wamekataa sheria za Mungu. Ndio nataka nikuonyeshe jioni ya leo. Soma hiyo.
16, 18 Warumi, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Naam. Hawa wahubiri walio hivyo ambao wale watoto waasi makanisa wanataka wahubirie mambo yadanganyayo. Maandiko yanasema hawafanyi nini?
hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Hawamtumikii Bwana wetu Kristo.
bali matumbo yao wenyewe,
Wanatumikia matumbo yao wenyewe.
na kwa maneno laini, na kwa maneno laini.
Ati ndio maana nasema to utabarikiwa, utenda London, utenda Marekani, jenga madhabahu, toa madhabahu, yani jenga, simamisha madhabahu ili nikurudishie nyota yako. Nunua mafuta ya upako, nunua kitambaa ya upako, nunua mchanga, nunua maji ya baraka ya, au ni waganga.
Tuambieni maneno laini na ya kujipendekeza, waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Tuambieni maneno laini na ya kujipendekeza. Unaona, wanadanganya watu. Kwa hiyo leo kuna wahubiri ambao wanatumikia matumbo yao. Kazi yao ni kutoa maneno laini laini ya kuambia watu utajenga ghorofa, utaenda Marekani, utaenda London, utapokea makondeina. Somebody say kacha, panda mbegu, panda mbegu na usibishane bishana mimi. Balaa sana. Sasa msomaji, hao watoto tutawajuaje?
Na
Tutawajuaje watoto wa mama?
16:44 kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 16:44, mtumishi ubarikiwe.
Ezekieli 16 mstari wake na 44 anasema, tazama kila mtu atumia mithali atatumia mithali hii
Na iseme, na ujue mama tayari amekubali ya kwamba makanisa yote ni watoto wake.
watoto wake.
Sasa tutajua ni makanisa gani ambayo ni watoto wa mama. Maana maandiko yanasema hivi, rudia andiko.
Tazama kila mtu atumia mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Aki aje ndivyo, like mother
Like daughter, like daughter, like daughter.
like mother like mother. Kwa hiyo kijana, kama unataka kuoa, angalia mama kwanza.
Angalia mama
Ukitaka kwenda kuoa msichana, kwanza angalia mama yake. Ikiwa mama anashika mume wake kwa anafinyilia chini, jihadhari na msichana wake atakung'oa kope na mapua.
nako.
Mimi nakwambia ukweli. Labda huyu awe huyo msichana amebalishwa na Yesu, amekubali Yesu, amekuwa ni mtoto wa Mungu. Lakini ikiwa hajabalishwa na Yesu, akawa mtoto wa Yesu, mimi nataka nikuambie tabia za mama ndio tabia za msichana. Jihadhari na yeye. Kwa hivyo ukitaka kuoa kwanza angalia mama, angalia mama vizuri. Ukiona mama ako na nidhamu na adabu nzuri, oa msichana wake. Lakini ukiona mama ana adabu, ni mama wa kelele, jihadhari na msichana wake, atakupigia kelele pia. Sasa msomaji,
Na
tunapiga hatua like mother like Kwa hivyo ukitaka kuelewa wasichana wa huyu mama, kwanza unaangalia nani?
daughter, Mama yake.
Ukitaka kuelewa wasichana huyu mama, kwanza angalia mama. Kwani mama ako na tabia gani? Maana ukitaka kuelewa, unajua mama, mtumishi, mama ati nani?
Na mama
Mama anaweza kuwa na tabia kama 10, si ndio?
kabisa
Alafu hizo tabia zake 10, msichana mmoja anaweza chukua tabia moja, mwingine achukue tabia zake zote, mwingine achukue tabia mbili, mwingine achukue tabia tatu, mwingine achukue tabia tano, si ndio?
Kabisa.
Sasa tupige hatua, like mother like daughter. Sasa ukitaka kuelewa wasichana wa mama huyu, angalia mama mwenyewe. Ukiona tabia alizo nazo, ukiona watoto ama mtoto ako na tabia moja huyu mama, ujue hao ni watoto wa mama. Tunaanza. Mama kaanzisha ibada ya Jumapili, akapiga marufuku ibada ya Sabato, akasema tutaki siku ya Sabato, tunataka ibada ya siku ya kwanza ya juma ya Jumapili. Wakaisamisha duniani. Kanisa lolote wanatunza ibada ya Jumapili, mama yao kanisa hili, na wanakuinulia jua, wanakuambia ni ibada yao, ndio wanaenzi na kuheshimu, ndio wanaenzi na kuheshimu. Mama, hiyo ni mambo tulisoma jana, hatutaki kurudia. Mama akachonga masanamu, mama. Na ndio maana unaona makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Evangelical yanasalimiana na kanisa la Roma, wanaunganika katika mikutano ya kidini. Msomaji, mama akaanzisha ibada ya masanamu, ibada ya masanamu.
Na
Kwanza nipe kitabu cha Walawi 23:3. Mungu alisema watu wake wakusanyike siku ya Sabato. Kanisa la Roma akasema hapana, hapana, tufanye ibada Jumapili. Soma hiyo.
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Mungu anasema tutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu
Ndio siku tunafaa kukusanyika, kusanyiko.
takatifu.
Twende
Msifanye kazi ya namna yoyote.
hiyo siku, msifanye kazi ya namna yoyote.
Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Hapana, ni sabato ya wazee.
Ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote.
Hapana, ni sabato ya wamama.
Ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote
Hii sabato ni sabato ya Bwana katika makao yenu.
yote.
Asante. Kwa hiyo siku ya Jumapili haiwezi kuwa siku ya Bwana, siku ya Bwana ni sabato. Kanisa la Roma akasema tutaki, wakaanzisha ibada ya siku ya kwanza ya juma, wakainua ibada hiyo. Sivyo peke yake, ni amri ya nne wakakataa. Maana ni kanisa ambalo likataa sheria za Mungu, wakakataa amri ya nne ya Sabato. Sivyo peke yake, wakakataa amri ya pili ya Mungu, wakachonga masanamu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4, maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ni Mungu ndiyo, ndiyo, nami na kwa hivyo Mungu anataka tusichonge sanamu, amepiga marufuku ibada ya sanamu. Wakorintho wa pili 6:16, kanisa la Mungu alifai kuwa na masanamu. Na Yohana wa kwanza, hebu soma hiyo.
Hiyo nimekwambia.
Wakorintho wa pili 6.
Mstari wa 16.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Na iseme Kati ya hekalu la Mungu na nini?
Na sanamu.
Kwa hivyo kanisa la Mungu halina uhusiano na masanamu. Kwa hivyo ukiona kanisa lolote linachonga masanamu, ilo kanisa haliwezi kuwa kanisa la Mungu. Jambo la pili ama jambo la tatu, ukiona kanisa lolote linachonga masanamu, ujue hilo kanisa ama dhehebu lolote linachonga sanamu, watoto ni mtoto wa mama, kanisa la Roma, kama hawa.
Naitwa Buddha.
Wa Buddha, ndio hao Buddha. Hata mama amewatembelea, sio amewatembelea mama
kabisa.
Na mama katika ibada ya sanamu huwa anafikisha na huwa anawakisha mishumaa, huwa anawakisha mishumaa.
moshi mishumaa,
Sasa huyu msichana amechukua tabia ya kuwakisha mishumaa, amechukua tabia ya kufukisha moshi na amechukua tabia ya kuchonga sanamu ya nani?
sanamu Ya mama.
Haya. Sasa unasikia hata hii ibada ni ya ushirikina Wamewakisha mishumaa, wako na masanamu na mama amewatembelea na ni mchana, wanawakisha mishumaa na ni mchana.
Ushirikina kabisa. na ni mchana,
Hii inaitwa ushirikina. Ukiona kanisa lote linawakisha mishumaa mchana, toroka mbio, maana hiyo kanisa linafanya ushirikina. Sasa angalia, kwa hivyo hao, huyo ndio msichana Wa mama.
wa mama.
Sasa kuna wengine ambao pia wamechonga masanamu, wanaweza kuwa washiriki huku chini hawana habari, lakini viongozi wao katika ngazi za juu huko General Conference wamechonga sanamu makao makuu ya kanisa, wamechonga masanamu wakaweka huko. Na hizi sanamu si kwamba zimefichwa, hata ziko kwa mtandao. Ukienda kwa YouTube utazipata, ukienda kwa Google utazipata. Maana kama vile sisi tunarekodi video tunaweka YouTube, pia hawa waliamua rekodi video ambayo inahusiana na makao makuu ya General Conference wakaweka YouTube. Hii wakaonyesha masanamu ambayo ameweka kule. Angalia.
The General Conference houses 5 separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We start our tour in the Visitors Centre. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures representing different regions of the world.
Ndio hizo sanamu hizo, ndio hizo, ndio hizi,
Each figure is made from bronze and weighs about as much as a person of the same size would weigh.
Ala
The angel represents the guardian angel, the
ndio hizo sanamu wamechonga mpaka malaika
na mtoto.
child and his carrier.
na mtoto.
Each morning, employees
Hatari sana.
Hapa ndio watu wanakusanyika.
gather here in the auditorium for worship.
Hii ndio conference hall.
General Conference.
This space seats up to 800 people and is used for meetings, conferences, and video
Hapo ndio huwa wanakutana kujadili mambo ya kanisa. Sasa wacha nipige hatua. Kwa hivyo pia kanisa la SDA chini ya mfumo wa General Conference, viongozi wake ambao washiriki hawana habari wamechonga sanamu wakaweka makao makuu kule General Conference. Na leo kuna mtu anaweza pinga, mimi sisemi huku chini si makanisa iko huku iko na shida, iko na hizo hiyo, lakini viongozi wao wenye watu wanatoa tairi zao na sadaka zao wanawasapoti hao viongozi wamechonga sanamu wameweka makao makuu. Na Yesu akasema Mathayo 14, 15:14, soma
Mathayo 15.
14. Pia mama ameleta Mungu wa utatu. Mama ameleta Mungu wa utatu. Hebu soma kwanza hiyo.
Mathayo 15:14 inasema, wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu,
Twende. Kwa hivyo tukiona viongozi wamekuwa vipofu wa vipofu, Mungu anasema tuachane na wao.
tuachane na wao.
Twende.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
Kiongozi kipofu akiongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
na mimi siwezi kubali kufuata kiongozi kipofu, maana nikimfuata tutatumbukia shimo sisi wote wawili.
Shimoni
Wale ambao walifuata Mafarisayo na Masadukayo walitumbukia shimoni.
kabisa.
Wale walikataa kufuata Yesu, wakakataa kufuata mitume, wakafuata Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa makuhani, Wote walienda kutumbukia shimoni na walibaki wakisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Hebu nipe andiko ya Yeremia. Inasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ni Yeremia 14 natumai ama ni 4.
Yeremia 7 7 mstari wake ni wa 4.
Kuna watu ambao hata baada ya kanisa kuasi na kuingia katika uasi bado wanabaki akisema kanisa la Bwana, kanisa la Mungu. Hebu soma tusikie.
Inasema mstari wake ni wa 4, msitumainie maneno ya uongo
Twende. Mungu akaambia kanisa la Wayahudi, msitumainie maneno ya uongo.
mukisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Ndio wanasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu.
Kwa hiyo lazima watu watengeneze njia zao ndio wabaki kuwa kanisa la Mungu. Weka kando hiyo, enda kitabu cha Mathayo. Kwani walipokataa kutengeneza, je, Yesu alisemaje? Mathayo 23, unaelewa ni wapi naelekea?
Mathayo 23 mstari wake ni 25.
25 kweli?
15.
25, nyumba yenu imebaki ukiwa.
Nimepata.
Ubarikiwe. 30 na ngapi?
37 inasema, Yerusalemu, Yerusalemu,
Twende. Yesu alipoambia atengeneze njia zao akakataa, na akawaambia msitumaini maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Yesu akawaambia hivi 23:37 kitabu cha Mathayo.
Yerusalemu, Yerusalemu,
Enyi Yerusalemu, Yerusalemu.
uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Twende. Soma. Ndiyo. Ndiyo. Soma. Hata kipindi cha mwisho duniani Yesu ametamani sana akusanye watu wake katika ukweli. Wasabato wamekataa. Wale ambao wanatumwa kwao kuwaonya wanawafuta ushirika na wanaambia msisimame kwa pulpit tena. Soma usikie.
Angalieni, nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa.
Inafika wakati Yesu anasema nyumba yenu inabaki hali ya ukiwa.
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe.
Tulia. Yesu anasema tunapiga hatua. Mwanamke kahaba, mama ameanzisha ibada ya Mungu, ameanzisha ibada ya Mungu wa kigeni, na Mungu alikuwa ametabiri ataleta Mungu wa kigeni. Danieli 11:36. Mungu alikuwa ametabiri. Mungu wa Katoliki haizi kuwa Mungu wa ukweli, maana Mungu alikuwa ametabiri wataleta Mungu wa kigeni. Sasa mniambie, wale ambao naamini Mungu wa Katoliki amuamini Mungu wa kigeni? Hebu sema hiyo.
Inasema 11:36 Danieli, naye mfalme
Danieli. Na hapa Danieli 11 kuanzia mstari wa 30 mpaka 40 inazungumzia kuinuka kwa serikali ya kipapa, Dark Ages. Sasa soma.
inasema naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Serikali ya kipapa, mfalme atafanya kama apendavyo,
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
yeye mwenyewe atajiinua, atajitukuza juu ya kila mungu.
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Safi. Nipe habari. Safi.
Wala atajali Mungu wa baba zake,
Hatajali Mungu wa baba zake wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake
aliyetamaniwa na wanawake, the desire of ages ni Yesu. Hatajali hata Yesu tuende.
wa yote,
Hatajali Mungu awaye yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Kwanza yeye mwenyewe atajifanya Mungu. Mungu akiitwa Baba Mtakatifu anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu.
Ni Baba Mtakatifu.
Endelea.
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome
Mahali pa Mungu wa kweli ataheshimu Mungu wa ngome.
na Mungu ambaye baba zake hawakumjua,
Ati kumbe analeta Mungu wa kigeni ambaye afanye nini?
hajulikani.
Sasa Mungu wake wa kigeni ambaye hajulikani ni nani? Nipe katekisimu.
Inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 16.
Ndiyo, ukurasa wa 16 inasema, naam,
Inasema hivi: Utatu Mtakatifu.
wanatuambia Utatu Mtakatifu,
Anasema katika imani ya Kikristo, hata mimi ni mteja, siko hapo.
na mimi si yuko hapo, labda Wakristo wa uongo. Soma fumbo kuu kwa yote.
Inasema fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Safi.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Aje Wakristo wa Katoliki wanasema tunaamini ya kwamba Mungu Baba ni Mungu.
Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Twende, twende.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala si watatu.
Wala kwa hiyo kwa mujibu wao wanasema Mungu mmoja ni Mungu wangapi?
Watatu.
Yaani Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanatengeneza Mungu mmoja.
Mungu mmoja?
Huyo ni Mungu wa Biblia kweli?
Hapana.
Weka kando hiyo. Kwa hiyo kanisa la Roma wakaletea watu Mungu wa utatu. Kanisa lolote linaamini Mungu wa utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo kanisa ni la uongo, ni watoto wa mama, au makanisa ni watoto wa mama. Na hizi ndio ishara za utatu. Kwanza utatu ni Mungu ambaye anaunganisha madhehebu yote. Utatu, Mungu wa utatu anaunganisha madhehebu yote, hata Waislamu. Hata Waislamu wanasema katika kitabu cha Qur'an ya 53:19 na 20
Kwa 53:19 Qur'ani inasema, je, mumeona Lata, Uzza na Manata Mungu wenu wengine watatu, wengine watatu kuwa ndio miungu ya Mwenyezi Mungu.
inasema Lata na Mungu wengine ati kuwa au badala Kwa hivyo hata Waislamu wanaamini miungu ya utatu. In fact tukisoma Qur'ani 18:65, huyo Mungu wa Qur'ani anasema sisi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu wa utatu ameaminiwa na madhehebu mbalimbali. Kwa hivyo madhehebu yote ambayo anaamini utatu yanaunganika kanisa la Roma ni watoto wa mama. Kwa hivyo mama ameleta Mungu wa utatu, watoto wake pia wameamini Mungu wa utatu. Na ndio maana unaona kofia ya Papa, si ndio hii?
Naam.
Hii kofia ya Papa unaona imewekwa nini?
Pyramid.
Imechorwa ishara ya Mungu wa utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu.
Mungu Roho.
Na hii kitabu imeandikwa Trinity, imechorwa hiyo hiyo tu, si ndio?
Naam.
Imechorwa gani?
Hiyo Trinity wa Adventist
Sasa angalia, huyu anaitwa Canon Diop, anasalimiana na nani?
na Pope.
Kwa nini wanasalimiana? Nitakwambia saa hii. Kwa nini? Angalia hapa, Ted Wilson and other SDA religion and other SDA leaders unite with the Catholic, Orthodox, Lutheran, Pentecostal, Evangelical and the government leaders at 500th Reformation anniversary in Russia. Ted Wilson na viongozi wengine wa SDA wanaunganika na Wakatoliki, Orthodox, Lutheran, makanisa ya Kipentekosto, Evangelical na viongozi wa serikali katika kusherekea miaka 500 baada ya matengenezo kule Russia. Kule Russia. Walifanya hivyo na wakaunganisha madhehebu. Kwa nini tuseme Mungu wa utatu alikuwa ni wa Katoliki au wa SDA? Tunasoma kwa vitabu vya SDA. Tunasoma kitabu gani? Wa SDA walibadilishiwa Mungu na hawakujua, na sikupenda kwao, ni kwa sababu hawakuwa makini na walinzi walilala. Walinzi walilala. Lakini wakati sauti iliinuka kuanzia 2001, September 11, 2001, sauti ndio Mungu alileta sauti ya kuamsha watu wake. Watu walipohitajika kuamka wakati wa mvua ya masika kuanza, wakati watu walihitajika kuamka, wengine walijipata wana mafuta, walibaki nyuma. Wale ambao wana mafuta wanaendelea na ujumbe wa kweli. Wakarudi wakagundua, oh, kumbe shetani alitaka kanisa wakati watu walilala wote. Maana wale wanawali 10 wote walilala, watano wapumbavu, watano werevu, wote walilala. Usidanganywe na mtu, wote walilala. Lakini walipolala baada ya kuamka ndio kulionekana tofauti.
Tofauti.
Lakini wakati wote walikuwa wamelala hakukuonekana tofauti. Wakati waliamka ndio tofauti ilionekana. Sasa angalia hapa. Hii ni Adventist Review March 5 ya 1981 paragraph 3. Hii hata unaweza type. Unaweza tafuta hii Adventist Review. Adventist Review hizi magazine huwa zinapeanwa hata kwa SDA huwa zinapeanwa. Kuna wakati ambapo kama ni mwaka huu ametoa magazine, wanaenda wanapea washiriki wanasoma. Sasa ya mwaka huu ya 1981 nenda uitafute, inaitwa Adventist Review March 5 1981. 1981 hakuna pioneer hata mmoja wa SDA alikuwa hai, na hata Ellen White alikufa 1915. Paragraph 3 inasema in 1981 SDA General Conference President Neil C. Wilson announced to the General Conference meeting in Dallas, Texas, that the church had officially adopted the Trinity doctrine. Kitu ambacho una adopt si chako.
Kabisa.
Si chako. Waliadopt kutoka kwa nani? Kwa Wakatoliki.
Katoliki.
Wakasema they officially adopted the Trinity doctrine. Kwa hivyo si fundisho walitoka na ila ilikuwa lao ni kuadopt, waliadopt kama vile mtu anaadopt mtoto kama ana mtoto ananunua mtoto analeta.
Ana mtoto. Kabisa.
Sasa waliadopt fundisho la utatu, which was now number 2 in the church's 27 fundamental Maana hii ya 28 si waliongeza juzi Zilikuwa 27 mbeleni.
beliefs. kabisa.
He wrote, there is another universal and a truly Catholic the Seventh Day Adventist Church.
organization, Adventist
Kwa hivyo wakaleta another Catholic organization ambayo ni Seventh Day Adventist Church.
Baada ya kuadopt the Trinity doctrine.
Doctrine.
Tunasoma huyu anaitwa Ganoune Diop. Ganoune Diop ndiye amesimamia religion, ndiye Director of Public Affairs and Religious Liberty Department in Seventh Adventist. Anasemaje? We belong to the family of Christians who confess the Trinitarian, Yani sisi ni wa familia ya Wakristo ambao wanakiri Mungu wa Sasa sisi tunakataa hiyo.
God. Utatu.
Sisi hatukubaliani na Mungu wa utatu, na mimi siwezi kubali kuwa wa familia ya Kikristo ambaye inakiri Mungu wa utatu.
Wa utatu.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba huyu anakubaliana na Wakatoliki wanaokiri Mungu wa utatu. Kwa hivyo wanakubali kuwa watoto wa mama. Tunapiga hatua. Wanza Sabato wa kitambo, hao ni kina James White,
Joseph Smith,
kina Joseph Bates, kina Ellen G. White,
E.T. Waggoner, John Wycliffe.
Ndio hao wote ndio hawa. Sasa hawa walikubali na amri 10 za Mungu, walikubali na Sabato, na si hivyo peke yake. Katika kubaliana na amri 10 za Mungu, amri ya kwanza kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3, soma.
Kutoka 20 Mstari wake ni wa 3.
mstari wa 3. Alafu tuanze kuwauliza mmoja mmoja, nyinyi mliamini utatu ama mlipinga? Soma hiyo.
20 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema, Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Twende. Usiwe na miungu mingine Mimi ni watatu ama ni mmoja?
Ni mmoja.
Ati mimi
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila Kwa hiyo kanisa la Katoliki na makanisa ambayo yanaamini utatu kama SDA ambayo imeasi wanapinga amri ya kwanza ya Mungu ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila Na tutauliza Biblia huyo mimi ni nani?
ila mimi.
Tutauliza. Sasa tunapiga hatua. Huyu anaitwa James White, Review and Herald, September 12, 1854, page 36. Anasemaje? As fundamental errors, yani mafundisho, yani uongo mkuu. We may class with the counterfeit Sabbath. Tunaweza kuweka pamoja sabato ya uongo, other errors ama makosa mengine which Protestants are brought away from the Catholic Makanisa ya Kiprotestanti kando na sabato ya uongo, pia kuna makosa mengine ambayo alitoa kanisa Katoliki, such as the sprinkling for baptism.
makosa mengine, Church. Katoliki,
Kwa hivyo kanisa lolote wananyunyizia maji kwa kichwa, fundisho hilo wametoa wapi?
Katoliki.
The Trinity, wote ambao wanaamini Trinity wametoa hiyo fundisho wapi?
Katoliki.
The consciousness of the dead, kusema ya kwamba mtu akikufa ama anaenda katika ziwa la moto, yani hajakufa, akikufa hajakufa.
anaenda mbinguni Kabisa.
And the eternal life of misery, hiyo fundisho inatoka wapi?
Katoliki.
The mass who have held these fundamental errors have doubtless held it ignorantly. Wengi si kupenda kwao hawajajua. But can it be supposed that the Church of Christ will carry with her these errors till the judgment, since pass upon the world? We think not. We think not. We think not.
Amen.
Yani Amen, na Mungu atukuzwe.
Amen.
Yani ya kwamba kanisa la Kristo alifai kubeba hayo mafundisho ya uongo ambayo alitoa Katoliki mpaka judgment ama hukumu ya Mungu iliweze kuletwa ulimwenguni. Tunasema haifai. Haifai. Haifai watu wa Mungu. Huyo ni James White. Tunapiga hatua, tunaangalia mwingine.
Tuangalie Seventh Day Adventist.
Tunaangalia mwingine. Tunaangalia na G. White, kitabu kinaitwa Counsels for the Church, page 76 paragraph 7.
Inasema wonderful statement.
Yani ni statement ya ajabu. Aje?
The unity that exists between Christ and his disciples
Yani umoja ambao unahusiana kati ya Kristo na wanafunzi wake
does not destroy the personality of either.
Haiharibu nafsi ya mmoja.
They are one in purpose,
Yani wao ni mmoja katika kusudi, katika nia, katika tabia, Lakini si kutengeneza mtu mmoja, si katika nafsi.
in mind, in character, but not in person. It is thus that God and Christ are one.
Hivyo ndivyo Mungu na Kristo walivyo, Ati hivyo ndivyo Mungu na walivyo Kwa hiyo kuna Mungu na kuna nani?
Na umoja. Kristo na umoja. Kristo.
Kuna Mungu na kuna nani?
Kristo.
Asante. Hiyo ni roho ya nabii. Tunasoma kitabu kingine.
Inasema hivi,
Tunasoma kitabu kinaitwa MS 116 Ya mwaka wa 1905 paragraph 19.
Inasema the Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo
the only begotten Son of the Father,
kumbe ni mwana mzaliwa pekee wa nani?
Wa Baba, is truly God in infinity, but not in personality.
Yes, ni Mungu katika umilele, lakini si Mungu katika nafsi. Kwa hivyo Mungu mmoja wa Biblia katika nafsi ni nani?
Ni Baba, si Yesu.
Si nani? Si Yesu. Haya, tunapiga hatua. Fundamental Principles of Seventh-day Adventists, Waadventista Sabato, wale pioneers hawa ambao nimekuonyesha hawa, walikuwa wameamini kitu kimoja wote, na wakaandika mahali pamoja fundamental principles hizi. Wanasema the SDA people have no written creed, hawana kanuni ambayo imeandikwa, but the following are the main points of their faith. Hizi ndio pointi muhimu za imani yao, upon which there is a very general agreement. Wameafikiana, wamekubaliana katika hiyo. They believe, waliamini. Hii ni mwaka gani? Hii ni mwaka gani?
18
Unaweza kuandika kwa simu yako, hata unaweza enda Google ama udownload Ellen White ile ya blue ama ya laptop, uandike hiyo Ellen White, uandike FP 1872, uandike page 3.1 ama uandike FP 1889 page 147.1.
1872 kabisa. 1 Ines
Haya, lakini sisi tunasoma MBC 90 8.1 na .2. Sasa hizo fundamental principles ni 28. Sasa wao, angalia, Mungu alipopeana amri 10, kanisa Katoliki walienda wakang'oa amri ya pili, wakaenda hizo zingine wakibadilisha badilisha, wakajaza zikakuwa 10, si ndio?
Kabisa.
Sasa Mungu alipopeana fundamental principles, wa SDA pia walifanya kama Wakatoliki. Walienda wakachukua hizo fundamental principles wakaziharibu ili waingize Mungu wa utatu, kisha wakaenda wakiongeza zingine wakabisha zikakuwa 28, lakini wakaziita fundamental belief, wakaachana fundamental principles.
Beliefs, principles,
Sasa fundamental principles ya kwanza inasema that there is one, a personal spiritual, the creator of all, omnipotent, omniscient, eternal, infinite wisdom, holiness, justice, goodness, truth, mercy, unchangeable, and
God, being, things, omniscient, goodness,
that he is everywhere present by his representative the Holy.
Spirit,
Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa kila mahali kupitia mwakilishi wake ambaye ni nani?
Roho Mtakatifu,
Kwa hivyo si Mungu Roho, ni nani?
Roho Mtakatifu,
Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa kila mahali kupitia nani?
Roho wake, Roho wake Mtakatifu,
Kupitia nani? Asante. Fundamental principle number 2, that there is one Lord, Jesus Christ, the Son of the Eternal, ya kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo ambaye ndiye mwana.
Father, wa Baba wa milele.
Sasa tuulize Biblia kama inakubaliana na hii. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6 inasema
Sasa James White pia anasema Review and Herald November 25, 1877. Anasemaje? The question of the state of the dead is not a practical subject, and yet we discuss it in order to warn the people against spiritualism. The question of the Trinity and the unity is not practical, and yet we call attention to it to guard the people against that terrible heresy.
Heresy
Kwa hiyo inamaanisha kwamba utatu ni fundisho ambalo ni heresy, ni uongo hiyo.
ni heresy was Ponea Swalipinga.
Aya, soma twende
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
na iseme ndiyo aliye ati aliye.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Nipe kanuni ya kanisa, nipe kanuni ya kanisa SDA.
Inaitwa kanisa la watu,
Pioneers walituambia hawakuwa na kanuni ambayo imeandikwa, lakini hawa baada ya pioneers kufa wakaandika kanuni, wakaandika kanuni, wakaingiza.
wakaandika kanuni.
Na by the way, sijui kama uko na simu iko na roho nabii unaweza fungua.
One biography,
Haya, soma hiyo. Soma hiyo unapomwambia fungue wapi? 1 BIO.
1 PIO page 453 paragraph number 2.
Ehe. Na kama inaweza tafsiri inaweza kuwa mzuri. Asoma hiyo kitabu kwanza. Andika 1 BIO.
One biography
Haya, soma hiyo mtumishi hiyo.
inaitwa Kanisa la Waadventista wa Sabato, mwongozo wa kanisa, toleo la 19 Kiswahili inasema hivi, ukurasa wa 194.
Ndiyo. Naam. Nasema twende.
Inasema imani za msingi za Waadventista wa Sabato.
Haya, wanasemaje?
Imani ya pili inasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya pili. Wanasema kuna Mungu mmoja. Na Biblia imesema Mungu mmoja ni nani?
Ni aliye Baba,
Na WSDA wanasemaje?
Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Biblia inasema
Mungu mmoja ni aliye Baba.
WSDA ambao wameasi,
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Biblia
Kuna Mungu mmoja tu aliye Baba
aliye haya, weka kando, weka kando hiyo. Haya, umepata hiyo 1 PIO. Tuendelee na Biblia. Sasa huyu anasema hivi, huyu anaitwa na huyu ndiye pioneer wa mwisho kufa, huyu ndiye alikuwa wa mwisho kufa. Sasa kabla ya kufa kwake alisemaje? Imeandikwa katika Review and Herald ya November 5 ya 1861. Volume 18 page 184 paragraph 1 to 11. Anasema question 1, what serious objection is there to the doctrine of the Trinity? Kwa nini tunakataa utatu? Anasema answer, there are many objections which you may urge, but on account of our limited space we shall reduce them to the three following. Anasema huyu anaitwa J.N. Loughborough. Anasema ati kile kinafanya tukatae utatu kwa sababu ya space. Tunaweza kuandika mambo mengi kabisa, lakini kwa sababu ya space wacha tupeane sababu tatu ambazo ni za muhimu. Ya kwanza anasema it is contrary to common sense, yaani yaingia akilini.
kabisa,
Point number 2 anasema it is contrary to scripture. Number 3 anasema its origin is pagan and fabulous, yaani chanzo chake ni upaga.
Ni upagani.
Kwa hiyo Mungu wa utatu ametokana na wapagani, hajatokana na Biblia. Sasa msomaji, uko wapi?
Naam. Niko katika one biography page 453 paragraph number 2.
Ndiyo, nipe habari.
Inasema the first steps of apostasy is to get up a creed
Hatua ya kwanza ya uasi ni kuinuka na kanuni
telling us what we shall believe.
ikituambia nini tutaamini.
The second apostasy is to make that creed a test of fellowship,
Uasi wa pili ni kufanya kanuni hiyo iwe ni,
kipimo cha ushirika wetu.
endelea.
The third step of apostasy is to try members by that creed.
Ati hatua ya tatu ya uasi ama uasi wa tatu ni kujaribu washiriki ukitumia hiyo kanuni.
Kanuni.
Endelea.
The fourth step of apostasy is to denounce as heretics those who do not believe that creed.
Wale ambao wamekataa hiyo kanuni, hatua ya ngapi ya uasi?
Hatua ya tatu ya uasi
Ni kusema ya kwamba wale ambao wamepinga hiyo kanuni ni wazu, yani ni maoffshoot.
ni wazushi.
Endelea.
Inasema and the fifth, to commence persecution
Ya tano ni kuanza kuwatesa against such, yani ni kutesa wale ambao wamekataa hiyo kanuni.
against such.
Sasa tunapiga hatua kabla tujamaliza. Sasa ukiangalia James White alisema katika Review and Herald January 4, 1881, akasema the Father was greater than the Son in that he was the first. Yani Baba ni mkuu kuliko mwana, kwa maana Baba ndiye alikuwa wa kwanza. The Son was equal with the Father in that he received all things from the Father. Yani Yesu anakuwa sawa na Baba kwa sababu amepokea vitu vyote kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Tuulize Biblia kama inakubali hiyo kwamba Baba ni mkuu kuliko Yesu, na pia Yesu anakuwa sawa na Baba kwa sababu amepokea vitu vyote kutoka kwa Baba yake. Tunaanza na kitabu ni kile cha Yohana 5, ndipo mstari wake. Yohana ngapi ile?
Yohana 14:28 Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Ndio nzuri, barikiwa. Yesu anasema mlisikia naliwaambia,
naenda zangu tena naja kwenu.
twende.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndiyo, mngalifurahi, naenda kwa Baba. Tulia. Kwa hiyo Baba ni mkuu kuliko nani?
Yesu,
Ati Baba ni mkuu kuliko nani?
Yesu.
Lakini Yesu anakuwa sawa na Baba kwa njia gani? 5:22 Yohana. Yohana 5:20.
Yohana 5.
Kwa hivyo pioneers wanaposema hivyo wanakubaliana na Biblia, lakini leo kuna watu wamepinga Biblia na wamepinga kile ambacho pioneers waliamini. Na ndio maana ile George aliandika kwenye kitabu kinaitwa MS 1 ya 1915 paragraph 2, kabla hajakufa 1915, alisema I tell you now that when I am laid to rest great changes will take place.
Mabadiliko makubwa yatafanyika.
Alisema ninawaambia ukweli, yani kabla sijapumzishwa ama kabla sija kufa, anasema
Kufa, akifa
mabadiliko makubwa yatafanyika, na ni kweli yamefanyika.
yatafanyika.
Hebu soma sasa tusikie maandiko.
5:18 kitabu ni kile cha Yohana inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja sabato tu, bali
Twende. Ndiyo. Hakuvunja sabato tu. Si hiyo nilikuwa nataka msomaji.
Mimi nataka 5:22 kitabu cha Yohana, msomaji.
5:22 barikiwa inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Safi. Baba amhukumu mtu yeyote,
bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba
amempatia mwanawe hukumu yote wa kama. Kwa hiyo Yesu anafaa kuheshimiwa sawa na Baba. Mama, maana amepewa hukumu yote na nani?
na baba yake.
Hiyo ndio point nilikuwa nataka. Sasa naomba yule aniandalie Great Controversy page 389, nitaisoma baadaye. Wacha nipige hatua. Sasa Roho Nabii inatuambia kuna Mungu mmoja, kuna Mwokozi mmoja na kuna Roho mmoja, Roho wa Kristo. Na Biblia pia inafundisha hivyo. Kuna Mungu mmoja aliye Baba, kuna mkombozi mmoja ambaye ndiye mwana wa Mungu na ambaye ni Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo, na kuna Roho mmoja, Roho wa Mungu ambaye pia ni Roho wa Kristo.
Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Twende. Mwili mmoja, roho mmoja. Nipe habari. Safi. Imani moja. Ndiyo. Ati naye tulia. Kwa hivyo kuna Bwana mmoja Yesu, kuna Roho mmoja Roho Mtakatifu, na kuna Mungu mmoja aliye tulia.
Baba.
Kwa hivyo Biblia haijafundisha mahali popote Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haijaifundisha. Sasa watoto wengine wa mama, maana mama kuna watoto wengi, ni mama anatumia rosari kuomba nayo, inaitwa tashbihi. Pia kuna watoto ambao anatumia tashbihi kuomba nayo, na ndio maana mama alitembelea wengine siku fulani, aliwatembelea katika msikiti, akawatembelea na akasema na waenzi. Sasa angalia, wanatumia maji ya Zamzam na wengine wanatumia maji inaitwa maji matakatifu. Sasa tunapiga hatua. Mama pia ako na mabendera kanisani, mama. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote liko na bendera linafuata tabia za mama. Nipe kitabu cha Yeremia 4:21.
Yeremia 4:21.
Salvation Army si ati ndio wa kwanza kuwa na mabendera. Kanisa la Roma ndio la kwanza kuingiza bendera. Sasa hili Salvation Army linaiga tu tabia za kanisa la Roma. Soma hiyo.
4:21 Yeremia inasema nione bendera hata lini
Twende. Yesu anauliza swali ama Mungu anauliza swali, je, niione bendera hata lini?
na kuisikia sauti ya tarumbeta?
Sauti ya tarubeta.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Na hawa ndio wanakuwa mstari wa kwanza Salvation Army kuwa na bendera na pia kupiga tarubeta hata kwa barabara. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui.
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili,
Wengine ambao wanainua mabendera wanaitwa Pathfinder, Pathfinder, sijui Adventurer na vitu kama hizo. Soma tusikie.
wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Hawana ufahamu. Tulia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema nione bendera hata lini na kusikia sauti ya tarubeta. Watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Mungu anasema hawamjui Mungu. Na ni ukweli, wamebadilisha Mungu wakaleta Mungu wa utatu, ndio maana hawajui Mungu. Na ndio maana hawa Mungu anawaonya. Na unaona wako na hizo matarubeta na mabendera. Sasa hii ni Salvation Army. Haya, si hiyo peke yake, kuna wengine wamekubali kuchukua tabia za Salvation Army lakini wakaenda zaidi kuliko hata Salvation Army. Hao wako na bendera na wamezidi Salvation Army.
Hatari sana,
Hawa wamezidi Salvation Army. Wamezidi. Naona vituko wako nazo, wamezidi. Haya, si hii peke yake, ndio hawa. Kanisa kama hii ndio tutaambia ni kanisa la Mungu.
haliwezi kabisa.
Ndio hizo matarubeta. Bado ndio hawa, ndio hawa.
Hatari sana. Wasabato hao hai
Naweza fikiria ni Jamhuri ndio hiyo siku.
ama mashujaa na wamefunzwa mateke huko ni hatari,
We. Mimi nakwambia hawa ndio watakuwa wanakamata wana matengenezo mbio mbio. Hao ndio askari wanatrainiwa. Utakuwa unakamatiwa hapo unapelekwa mbio.
na ndio
Hao.
maana wameanza na ushirika polepole,
Hii ni jeshi inatrainiwa mapema pole pole.
wanafunzwa kweli kweli.
Mimi nimesoma Biblia Hujaisikia mahali Yesu akiwa mtoto alienda kutrainiwa
Na wanaume na kofia, wanaume na kofia ndio hao.
ndani ya kanisa, wanaume na kofia kanisani?
Alafu useme ni kanisa la Mungu. Wapi?
Hii ndio kanisa. Hii haiwezi kuwa kanisa la Mungu hii. Hata angalia vile wamevaa, angalia mpaka nini, gloves kwa mikono. Haina tofauti. Enda kwa Freemason, enda kwa wanaitwa Freemason ama wanaitwa nini? Freemason.
Freemasons.
Wanavaa hivyo, wanavaa so nini? Gloves za mikono za white na wanavaa uniform hivyo.
Yeremia 10 niko pale.
Haya, fika.
Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza.
Twende.
Inasema hivi.
Kidogo tu nikuonyeshe kitu kingine hapa, alafu nipige hatua nimalize.
Yeremia 10:1 inasema, enyi nyumba ya Israeli, lisikie neno na awaambiao Bwana.
Twende. Bwana anasema nini?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa.
Twende.
Msijifunze njia ya mataifa.
Mungu hataki tujifunze njia za mataifa. Unapata mpaka wanaume wamemkosea Mungu wanavaa mpaka kofia.
Kanisa.
Wanakosesha vijana wetu, wanavalishwa kofia.
Wakorintho wa kwanza 11:7 inasema, maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa chake.
Twende. Kwa hivyo hizi ndio vitu ambazo Mungu anakataa hizi.
Hiyo ni mvinyo ya Babeli.
Sasa uniambie hii ndio kanisa? Ikiwa vijana wataachiliwa wafanye hivi kwa pulpit, kwa pulpit mahali mhubiri anasimama kuhubiri, ikiwa vijana wataruhusiwa kufanya hivi, sasa hii ni nini?
Tena mapaja iko nje mbele ya wazee wa kanisa.
Hii ndio utasema ni kanisa la Mungu? Hata wachungaji wamelala, wazee wa kanisa wamelala na waoni. Wamelala. Alafu mwenye atakemea hii, unasikia huyu asipewe pulpit, vuta yeye ushirika.
Anasema Luka 6:22.
Twende.
Niko pale, maandiko matakatifu yanasema hivi.
Kwanza mimi nataka nikuambie ukweli, wacha nikuambie ukweli. Hii mambo tunasema hapa si watu wote ambao wanapendezwa na hiyo.
Inasema heri ninyi.
Twende.
Luka 6:22 inasema heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno hovu, neno hovu kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Ati kama heri kwa ajili ya mwana Adamu, heri kwenu, heri kwenu. Sijaona viongozi wa kidini wanaunganika katika uasi wa mwisho duniani, kwa sababu mama ako na watoto na watoto wanaunganika na mama kipindi cha duniani. Maana mama anashikiana na wafalme wa dunia na mama anashikiana na watoto wake katika uasi wa mwisho duniani. Na hatimaye mimi nataka nikwambie ukweli, mama, wafalme wa dunia na wasichana wa mama wote wanaenda kuhusika kutesa watu wa Mungu. Na ile spirit unaona watu wako nayo ya wakiambiwa ukweli ya kukasirika, wanasikia wale ambao wanahubiri ukweli wanaweza kama wangeruhusiwa wangewapiga, wangewatandika. Mimi nakwambia spirit ndio naenda kutumia kutesa watu wa Mungu. Na mimi nakwambia ukweli.
Mungu atujalie.
Hebu tusomee Matendo ya Mitume 5:17, soma hiyo.
Matendo ya Mitume 5 mstari wake ni wa 17.
Tena tuliona ubatizo wa kweli, watoto wadogo hawafai kubatizwa. Kwa hivyo kanisa lote linabatiza watoto wadogo, mama yao ni kanisa la Roma. Kwa hivyo kanisa la Roma liko na watoto wengi, ndio maana liliitwa Babeli mkuu, mama wa na machukizo.
Makahaba ya nchi.
Kwa hiyo machukizo yote yako duniani yameletwa na kanisa la Roma.
Matendo ya Mitume 5:17 inasema akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo.
Twende. Ndiyo. Safi. Hey. Hao ndio walio madhehebu ya Masadukayo.
Masadukayo wamejaa wivu,
Ndio. Kumbe watu wa madhehebu walijawa, walijawa.
una wivu na wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza,
Twende. Wakawakamata mitume. Kwani makanisa ilikuwa na gereza ama waliwapeleka kwa gereza za serikali?
kwa gereza ya serikali.
Unaona? Kwa hivyo kanisa, church and state, makanisa kipindi cha duniani wanaenda kuunganika na serikali na watatumia serikali kulazimisha mafundisho ya uongo. Ukisikia pastor anakuambia nitakuitia askari, nitakuitia askari, akili yake iko wapi? Kwani wako tofauti na mafarisayo wa kitambo na wakuu wa makuhani? Wako na tofauti?
Hapana.
Hawana tofauti. Sasa msomaji, watoto wadogo hawafai kubatizwa, wanafaa kuwekewa mikono kuombewa.
Na
Mathayo 19:13, soma.
19:13 Mathayo, maandiko
Ndiyo, na ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa ni wa uongo. Kanisa la Roma wamedanganya watu. Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi. Soma hiyo.
inasema ndipo Yesu akaleta watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuombea.
Ndiyo. Na kuwaombea. Tulia.
Ili aweke mikono juu yao na kuombea. Kwa hivyo watoto wadogo wanafaa kuwekewa mikono na kufanya nini?
Na kuombewa.
Na ubatizo wa kweli ndani ya maji Hiyo ni kitabu cha Yohana 3:23.
mengi.
Usisome. Sasa kanisa la Roma pia limeletea watu fundisho la uongo ya kwamba mtu akifa hajakufa. Na ndio maana leo kuna watu mpaka leo wanaamini hata maiti ya tajiri ikikufa haijakufa, wanapeleka kanisani. Unashangaa hala. Hebu nipe kitabu cha Marko, sijui ni 12 ngapi ile 37.
12.
37 natumai. Mungu si Mungu ali.
12:17.
Twende, barikiwa.
Marko 12 mstari wake ni wa 17.
Alafu mnisaidie ni saa ngapi ndio nijue vile nitamaliza.
12:27 inasema, yeye si Mungu wa wafu,
Twende. Maandiko anasema Mungu si Mungu wa wafu,
bali wa walio hai hai.
ati ni Mungu wa walio. Tulia. Malizia andiko.
Hivyo mapotea sana.
Leo kuna watu wengi wanapotea, wanafikiria Mungu ni Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Ndio maana wale ambao wataenda mbinguni lazima wawe kwanza wamefufuliwa ndio waende mbinguni. 5:28 kitabu cha Yohana Injili. Saa 2 kamili.
Yohana 5:28.
Hiyo ni masaa mazuri ya kumaliza.
Yohana 5:28 inasema, msistajabie maneno hayo,
Na iseme Yesu anasema msistaajabie maneno hayo, saa inakuja
kwa maana saa yaja ambaye watu wote walio makaburini
watu wote waliomo makaburini walisikia sauti ya Yesu, ati watatoka wapi?
wataisikia sauti yake, nao watatoka, nao watatoka makaburini.
Kwa hivyo wale ambao wanasema mtu akikufa ako mbinguni ni waongo na wafuati Biblia, wanafuata kanisa la Roma ndio inadanganya watu. Sijui tusome katekisimu ama tuachane nayo kwanza.
Ukurasa wa 76 inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu.
Nataka usikize Wakatoliki vile wanasema kuhusiana na wafu. Kwa hivyo wao waamini kwamba mtu akikufa amekufa, lakini leo kuna watu wanaamini ya kwamba mtu akikufa hajakufa. Kuna watu wanaamini hivyo, mpaka wengine wanasema sisi tulimpenda Mungu akampenda zaidi Yaani Mungu akikupenda unakufa.
Akamuita.
Hata alipo maandiko anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kusudi la Yesu si kwamba watu waangamie na kupotea. Kusudi lake ni watu waokolewe. Lakini leo watu wanafikiria mtu akikufa ni Mungu amemuita. Na mbona tunalia? Tunalia kwa nini na Mungu amemuita? Kwa sababu amempenda. Kwanza Wakamba anasema ni Ngai unamuitie. Yaani ni Mungu amemuita. Mungu akikuita unakufa, akiniita mtezia iki. Maana akiniita nikiitika nitakufa. Haya, msomaji uko wapi?
Katekisimu ya maswali na majibu ukurasa wa 76 inasema, ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Safi. Twende. Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Wanasema kutolea misa kwa ajili ya wafu
Kutolea misa kwa ajili ya wafu?
kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu, kwa ajili ya marehemu.
Kwa ajili ati nasoma kwa ajili ya nani? Kwa hiyo watu ambao walikuja mazishi, kama wangeenda nyumbani, padri angebaki akisoma.
Angebaki akisomea marehemu, marehemu
Kwa maana anasomea nani? Yaani anaamini marehemu hajafanya nini?
hajakufa.
Hiyo ni balaa sana, hatari. Yaani misa inasomewa marehemu. Misa inasomewa marehemu. Ndio maana leo utaona watu wanabebana na mpaka na maiti, kuku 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 kuku, wanaingiza kanisani. Hata Yesu na ndiye mwana wa Mungu hakubebwa apelekwe hekaluni. Maiti yake kupelekwa hekaluni, ilienda kuzikwa. Lakini leo ati kwa sababu mtu anatoa pesa mingi kwa kanisa, mtu ni tajiri, mtu ako na cheo, wewe unafikiria kwani kama ulikuwa mbaya na utajiri wako, kama ulikuwa mbaya, unafikiria maiti yako ikipelekwa kanisani ndio utakuwa mtu mzuri ndio utaenda mbinguni? Uongo hiyo. Watu wengi wanafikiria kwamba tunaonga Mungu ndio tuende mbinguni. Uongo. Mimi nakwambia ukweli, uongo. Leo kuna watu ambao wanafikiria matajiri ndio wanaenda mbinguni. Wanasahau ya kwamba hata ufalme wa mbinguni ni wa maskini. Msomaji uko wapi?
Niko pale Tito 3 mstari wake ni wa 10.
Abarikiwa, soma.
Inasema maandiko matakatifu, mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae
Inasemaje? Mtu aliye mzushi ndiyo, naam, safi, tunaweza kumkataa.
kabisa.
Wacha kitu moja niwaambie hivi. Tumegundua ya kwamba kuna watu wako na mpango wa kuvuruga mkutano wetu. Tumegundua hiyo. Tumegundua na Mungu ametusaidia kuona hiyo ya kwamba kuna watu wako na kusudi la kuvuruga mkutano.
Tulisema hivi jana, na sisi ni wataratibu, nataka kufuata utaratibu na Mungu wetu ni utaratibu. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 14.
Wakorintho wa kwanza 14.
Nipe mstari wake ni sijui ni 40.
14:40.
Twende.
Inasema hivi, Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu.
Naam. Mungu wetu, hebu fika tu alafu usome vizuri. Nataka usikize vizuri kwa makini. Hatutaki watu wanakuja hapa kutufurugia mkutano. Mimi siwezi. Watu wote walikuwa na mkutano pale, si kuenda kuwafuruga mimi. Niliwaacha wahubiri waende zao. Nikiwa na ukweli mimi nitaweka mitambo nihubiri na niende. Lakini mtu akiwa kwa hakika ndani ya moyo wake anataka kuuliza swali genuine, yeye anataka kujibiwa, tutamjibu. Na mtu akiwa anataka kuhojiana na sisi, tulisema fika hapa saa 10:30, tutakupatia kipaza sauti dakika 30 utetee kile unaamini, kisha tukuulize maswali. Hata sisi tutetee kile tunaamini, kisha tuulizane maswali. Tulisema hivyo. Tutapeana hata wanao ukitaka lisali mzima, lakini kuanzia saa 10:30 sisi tuko hapa tumeweka mitambo tayari, na tulifika hiyo saa masaa.
Kafika
Tulifika saa 10 kamili tulikuwa hapa tukapanga mitambo. Mtumishi Muroki alikuwa jana amesema ya kwamba anataka tuhojiane, alikuwa anataka mada kuhusu utatu. Tukamwambia by saa 10:30 tutaanza saa 11, lakini by saa 10:30 akuwe wapi?
juzi hapa,
Ndio tupangilie, ndio ikifika saa 11 kamili tuanze pamoja mada.
na tulianzia juzi.
Na juzi pia, juzi si jana peke yake, juzi alikuwa ni leo ndio alikuwa kuja saa 10:30.
Na
Jana juzi tulikuwa tumehojiana naye akasema atakuja tuweke mada saa ngapi? Alisema saa 10 kamili alisema atakuwa hapa saa 10, tukamngojea akakosa kufika.
saa 10 na
Na tulikuwa tumesema mada itakuwa saa 10 mpaka saa 10 na ngapi?
moja
Akafika saa 11 ikiwa imepita. Tukashindwa tufanye nini? Tukakata hiyo, tukaendelea na vipindi vyetu. Sasa leo tulitarajia afike hapa saa akiwa amechelewa saa 11 kamili apate sisi tumeweka mitambo tuanze mada. Hakufika.
tulifika saa 10 kamili,
Tulifika saa 10 kamili. Sasa saa zingi, alafu tukimaliza mkutano wanataka kutufurugia mkutano. Sisi tulipeana kipindi cha maswali. Tukasema kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi ndio kipindi cha maswali?
kutoka saa 12 mpaka saa 12 na dakika 40.
Mpaka itakuwa ni kipindi cha nini?
Maswali na maswali peke yake.
Na watu walikuja, si waliuliza maswali na wakajibiwa.
Watu waliuliza maswali.
Asante, barikiwa.
Amina.
Sasa soma ile andiko nilikuambia.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake na 33 inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Naam. Twende. Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Mungu wa machafuko labda wa utatu, lakini Mungu wa Biblia si Mungu wa machafuko. Twende.
bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu.
Ni Mungu wa amani. Tulia. Kwa hivyo watu wa Mungu ni wataratibu, na Mungu wa kweli ni Mungu wa amani na utaratibu. Sasa hii mambo ya kusema mtu akikufa ameenda mbinguni ni ya uongo. Ni ya uongo, mimi nakwambia ukweli. Mtu akikufa aende mbinguni, na mtu akikufa aendi katika ziwa la moto ama mahali kuteswa. Mtu akikufa, maandiko anasema ako kaburi.
Ako kaburini.
Na ndio maana wakati Yesu alimfufua Lazaro, alimuita akatoka wapi?
Kaburini.
Kama angekuwa mbinguni, ilikuwa na haja yeye kumuita atoke?
Hapana.
Ilikuwa na haja kumfufua na ako mbinguni anafurahia huko.
Hapana.
Sasa vipi, mbona watu waseme mtu akikufa anaenda mbinguni?
Tena alitoka akiwa amefungwa sanda.
Alitoka akiwa amefungwa sanda.
Mkono amefungwa sanda.
Sasa hiyo natumai imeeleweka. Wacha tupige hatua maana tuna mambo mengi.
Amina.
Alafu naenda kumaliza. Fundisho lingine la uongo ambalo limeletwa duniani ni la secret rapture, yani kunyakuliwa kwa siri. Kunyakuliwa kwa siri, unyakuzi wa siri. Yesu anakuja kuiba watu, kuwanyakua kwa siri. Aliyeleta hilo fundisho Kenya na amefanya watu wengi wameliamini ni huyu. Huyu ndiye ameibua hiyo fundisho hapa Kenya na akadanganya watu wengi. Ni vile sina, nataka umsikize kidogo.
The message is given to the church by presenting the rapturing of the dead. Number one, this is the first message is giving. The day of the rapture is a day, a historic day, a day that has never been seen on earth. No such a day has been seen on earth before, because there will be physical evidence that the rapture has taken place, because the tombs were rupturing open. That means even the Muslims, the Hindus, the Buddhists, the atheists, all the other religions, they will be aware that the rapture of the church surely has taken place. In other words, That's yet another day when the fulfillment of the Bible as the true living word of the living God will come to pass. Because tombs will be open. People will be running to the police stations to report their loved ones who are missing.
Umesikia vile amesema? Amesema ya kwamba watu watakuwa wananyakuliwa, watu wengine watakuwa wanakimbia police station kuripoti, watakuwa nenda wanasema fulani amepotea, tujue ameenda wapi. Yaani ina maana ya kwamba Yesu akija atakuja kuiba watu kwa siri. Lakini Ufunuo 1:7, hebu isome.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7.
Je, Yesu akikuja atakuja kunyakua watu kwa siri ama kunaendaje? Soma tusikie.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa 7, maandiko matakatifu yanasema hivi: tazama yuaja na mawingu,
Barikiwa. Yesu atakuja na mawingu.
na kila jicho litamwona, na kila jicho litamwona.
Hapana, atanyakua watu kwa siri, watu watamuona. Yesu akirudi kila jicho litamuona. Ndio maana Mathayo 24:25 inasema ya kwamba kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mkisikia ameonekana Marekani msiende. Sasa msomaji, kwa hiyo kusema ya kwamba kuna unyakuzi wa siri, hiyo ni fundisho la uongo.
Na
Sasa msomaji, naomba unipe kitabu cha Yeremia 4:23. Hakuna mtu atabaki dunia hii Yesu akirudi, hakuna.
inasema
Kuna wale ambao atabaki wamekufa, atakuliwa na ndege wa angani, tai, na kuna wale ambao Yesu atenda nao mbinguni. Soma hiyo
4:23
kitabu cha Yeremia.
inasema naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu.
Soma. Haina watu, ndiyo
Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
zilikuwa zina nuru.
Naliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko.
Ndiyo safi, ndiyo.
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja,
Hapana, kulikuwa na watu wachache walikimbia police station kuripoti.
hapakuwa na mtu hata mmoja,
Hapana, kulikuwa na wanahabari walikuwa wanatoa habari ya kwamba kuna watu wameenda.
hapakuwa na mtu hata mmoja.
Hakuna mtu atabaki dunia hii hata mmoja. Kwa hivyo wale ambao wanafundisha fundisho ya kwamba kuna unyakuzi wa siri ni fundisho la uongo. Tunapiga hatua msomaji, mambo ya kuhakisha mishumaa kanisa la Roma wakaleta mambo ya kuhakisha mishumaa kanisani mchana. Sijui tusome Great Controversy. Angalia, kuhakisha mishumaa mchana na hakuna giza, mchana saa 6 za mchana. Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy ukurasa wa 248 ubeti wa 3, page 248 paragraph 3 inasema where the devil is resident, away with the Bible, away with the books, away with the light of the gospel, and up with the candles. Yes, candles at noon day, mchana, noonday candles, watu wanawakisha.
Niko pale, inasema hivi: where the devil is resident,
Soma. Ndiyo. Mahali shetani ameweka kikao,
there away with the books,
wanatupilia vitabu mbali,
and up with the candles,
wanainua mishumaa. Twende away with the Bibles
away with the Bibles, and up with the pens,
and up with the beads, zile za kuhesabu hivi. Endelea.
away with the light of the gospel,
Away with the light of the gospel.
and up with the light of candles.
Well,
Yeah, at no noon days,
yeah, at noonday, yani mchana. Si stima zimepotea, hapana. Si stima zimepotea, ni candles wanahakikisha mchana.
down with the Christ cross.
Achia pale. Ndio maana unaona makanisa yote yanaenda kuunganika, wanakula katika meza ya Jezebel. Hebu nipe kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake wa 20. Wanakula katika meza ya kanisa la Roma, wanakula huko. Unasikia mtu unamuuliza, wewe umesomea theology wapi? Unasikia nimesomea Catholic University.
Ufunuo 2:20
Huko ndiye amefanya masters yake Catholic University. Mwenye anamfundisha ni Mkatoliki. Hebu soma tusikie.
anakuja kuwa kiongozi wa kanisa.
Na bado anakuja kuwa kiongozi wa kanisa.
Inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Tuende. Ndiyo. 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 Na ili kanisa la Roma limeweka shule za theolojia, wanafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Wanawafundisha na kuwapoteza. Wanawafundisha na kuwapoteza. Waulize, mumesoma degree zenu, master zenu mmesomea wapi? Utashangaa. Wapi umesomea PhD yako? Utashangaa. Catholic University ndio wanasomea. Angalia, ndio maana wengine kama huyu anasema Tunasherekea GCAMR, yani General Conference AMR. Wanasherekea nini? Join us for Global Ramadan Prayer Day.
Hatari sana.
Na hiyo siku iliwekwa lini?
Ya Uislamu.
Iliwekwa Sunday, March 26.
Sunday.
Iliwekwa Sunday ndio hata Waislamu na Wasabato waunganike katika kusherehekea Ramadhani ya Waislamu siku gani?
Sunday.
Alaha. Aha. Sasa huyu ni yeye anasema hivyo, na alikuwa amealika watu, alikuwa amealika watu. Ina maana ya kwamba wanaunganika makanisa ya Kiprotestanti na makanisa Evangelical na madhehebu yote, Buddha, Wahindu, Hinduism wanaunganika, Orthodox wanaunganika na mama. Mama ndiye ako upande huu, watoto wako upande huu. Mama ako upande huu, watoto wako upande huu. Unaona?
Naam.
Makanisa yote yanaunganishwa na alama ya msalaba. Alama ya msalaba. Makanisa yanaunganishwa na alama ya msalaba. Ndio maana wanatafuta makanisa yote yawe na alama ya msalaba. Ndio maana kitu kinaitwa ekumene, inaitwa ecumenism. Wanatumia alama ya msalaba kuunganisha makanisa yote na madhehebu yote. Wanaunganisha makanisa yote. Na ndio maana ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy page 568.2 ama paragraph 2 inasema wafuasi wa Papa ama the Papist, wafuasi wa Papa weka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya madhabahu zao na juu ya mavazi yao, kila mahali kuonekana alama ya nini?
Ya msalaba.
Kila mahali inaheshimiwa na kuinuliwa kwa, lakini mafundisho ya Kristo yamezikwa chini ya wingu la wa mapokeo yasiyo na maana na tafsiri za uongo na masharti makali.
Na nje la mapokeo
Kwa hiyo ukipinga, yani hiyo mafundisho yanakuwa na masharti makali.
Hatari sana. Unatolewa ushirika.
Maneno ya Mwokozi kuhusu Wayahudi wenye msimamo mkali yanatumika kwa nguvu zaidi kwa viongozi wa kanisa Katoliki la Roma. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo wale ambao ni wafuasi wa Papa wamekubali kufanya vile Papa ama serikali ya kikanisa la Roma wanafanya. Wanainua misalaba kwa nje, alafu mafundisho ya kweli yanazikwa. Yanazikwa. Ndio maana wakati kulikuwa na Jesuit invasion, wakati Jesuit waliingilia kanisa la SDA, basi hapo ndio kanisa la SDA lilitekwa. Na hiyo kitu ilikuwa imeonekana hata kwa nabii. Wakabadilisha logo yao ya ujumbe malaika watatu, wakabadilisha bana yao ya ujumbe malaika watatu, na hii ni unabii. Mungu anasema iandike njozi, ifanye wazi, iwe wazi katika kibao. Hii ni njozi. Yohana alionyesha njozi ya ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hii bana tulipopewa, mtu akikuuliza hii ni nini, unaanza ujumbe mara moja. Ujumbe malaika wa kwanza unasemaje? Ujumbe malaika wa pili unasemaje? Ujumbe malaika wa tatu unasemaje? Lakini mtu akikuuliza hii ni nini, unaanza hadithi. Ni hadithi utaanza, maana hii iko kwa Biblia, haiko.
Hadithi za Abunuwasi.
Utaanza hadithi, utaanza kusema hii sijui inamaanisha nini.
Mo
Mose iko wapi kwa Biblia? Hana. Alafu msalaba ndio hii inaanzia hapa, inateremka, inakaa ni kama iko inverted, kama hii.
Upside down.
Kama hii. Kama hii ya mzee.
Ala.
Kama iko kwa kiti ya mzee hii. Na hii kitu nilishangaa kusoma historia yake hii. Hii kutengenezwa kwake, unajua ilitengenezwa ya dhahabu na ilitengenezwa na mtu anaitwa Bibi Beach. Bibi Beach ndiye alitengeneza. Na akatengeneza na akapelekea huyu, akaidhinisha. Akapelekea popo akaidhinisha. Akaidhinisha. Ndio maana ndio organization ilikuwa imetabiriwa, unaweza enda kujisomea nyumbani. Lakini kabla tujamaliza, tungependa tuseme ya kwamba makanisa yote na madhehebu yote yanaenda kuunganika, na yanaenda kuunganika na serikali za dunia, viongozi wa serikali. Ndio maana unaona hao wote ni viongozi wa serikali, si unaona? Ni viongozi wa kanisa, si ndio?
Naam.
Na huyu ni kiongozi wa nini?
Wa serikali.
Yohana Mbatizaji alienda kwa Herode kukula supu, kukunywa supu huko, si ndio?
Hapana.
Ama kukula pilau, si ndio?
Hapana.
Hapana. Sasa angalia, hawa si wanajulikana?
Naam.
Sasa tuipige hatua, si hawa wanajulikana?
Naam.
Si wanaenda kwa kiongozi wa serikali?
Kabisa.
Sasa Yesu alienda kwa Herode, si ndio?
Hapana.
Sasa hii inaitwa muungano wa makanisa, wanaunganika na wanaunganika na serikali. Inaitwa Church and State.
And state.
Kwa nini wanaunganika na serikali? Video mbili alafu tumalize. Video ya kwanza ndio hiyo. Nikuonyeshe ni kwa nini wanaunganika na serikali.
Ethnically diverse Kazakhstan is home to 18 religious denominations, and in September it opens its doors for a global interfaith dialogue. Its capital, Astana, hosted the 7th Congress of Leaders of World and Traditional Religions. Delegates from more than 50 countries came together, urging for peace and consolidation around the world.
Усилий мировых лидеров, усилий международных организаций недостаточно преодоления тех вызовов, которые стоят перед человечеством.
The efforts of world leaders, the efforts of international organizations are not enough to overcome the challenges that humanity is facing.
И, естественно, духовные лидеры, которые имеют большой авторитет среди населения земного шара, их голос на консолидации и совместное преодоление всех вызовов является очень важным.
And the voice of spiritual leaders who have great authority among the world's population called for the joint overcoming of all the challenges. This is very important.
Islam, Judaism, Christianity and Hinduism, as well as other world religions, were represented at the Congress. This year, Pope Francis, as well as the Grand Imam of Al-Azhar, Sheikh Ahmed Al-Tayeb, were among the renowned guests.
The image of leaders of so many world religions sitting together around a table sends a strong message of unity in diversity to the world.
Asante. Unasikia kuna kitu ambacho wanasema wanatafuta peace, amani, na wanataka kutafuta umoja, inaitwa unity in diversity, yani umoja lakini wakiwa elewani katika imani.
And unity in hatari sana.
Sasa hii ni hatari kubwa. Na hebu changamka kwanza, hiyo amani wanatafuta, amani ambayo wanatafuta, Yesu alikuwa ametabiri akasema, nipe kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 anza 1.
Wathesalonike wa kwanza.
Hebu soma kwanza 5:3.
All right, let's cross over to our live.
Soma 5:3.
Out very clearly,
Sasa hii ndio nataka kuweka. Nataka uangalie nani wako hapa. Hao ni viongozi wa kidini. Hao ni viongozi wa kidini. Uniambie viongozi wa kidini wanatafutana nini na mambo ya serikali? Yesu wapi aliingilia mambo ya serikali? Wapi Yohana Mbatizaji aliingilia mambo ya serikali? Wapi Yeremia aliingilia mambo ya serikali? Wapi manabii mitume waliingilia mambo ya serikali? Wapi?
Wathesalonike wa kwanza 5:1 inasema, Inasema wakati wasemapo kuna amani na salama,
Soma 3 kwa sababu ya muda. Wakati wanasema tunatafuta amani na salama, ndiyo safi,
ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
wala tulia. Sasa nataka usikize, nimepita hii video hii. Hii pia iko na religious leaders, lakini wacha niweke hii.
Out very clearly, and everyone should embrace this, is your own security.
Ya mwisho hiyo.
The moment the digital ID has been rolled out and the Maisha card, the issue of impersonification, where your ID is used by another
Sasa huyu anaitwa Pastor Paul Mwangi, SG Executive Director, Central Kenya Conference. Huyu pamoja na other religious leaders wanaongea kwa niaba ya serikali kuhusiana na Maisha Card. Sawa, wacha tumalize. Unaona wapi viongozi wa kidini wanashirikiana wote wakiwa waelewani kiimani, na pia wanashirikiana serikali kuleta mambo ya serikali kwa watu.
out
Inakuwa ni mtihani. Kwani wanaelekeza watu wapi? Nataka usikize president vile anasema, alafu nimalize. Acha niweke hii ya president.
Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes.
Asante. Si unaona anapiga makofi? Si unaona anapiga makofi?
Nitafanya consultation na
Sasa nataka uelewe hivi. Huyu rais anaweza kuwa ajui what is behind ama nini kiko nyuma ya kile ambacho anasema. Anaweza kuwa ajui. Na kama anajua pia, ninamwombea Mungu sana amsaidie. Kama aelewi, namwombea Mungu sana aelewe. Na kama anaelewa, basi anafaa ajihadhari sana. Hata Nebukadnezar alikula nyasi.
Hata Belshaza alikufa usiku huo. Kwa hivyo wafalme wa dunia, Nebukadneza nashukuru Mungu alitubu baadaye aliokolewa, na hata wafalme wa dunia wanaweza okolewa. Lakini viongozi wa kidini huwa na mpango wa kutumia serikali kulazimisha mambo yao. Leo kama watu wanaweza kuwa wao wanataka kufuata haki, mimi nakwambia wangetumia Biblia kwa halali, wangefanya hivi.
Kabisa.
Kama huyu angekuwa mkweli, wangeitwa wahubiri wote Kenya nzima, wanaitwa hata kama ni huko Uhuru Park, hata sisi tuitwa hapo, Biblia ikelewe kwa meza.
Na hata sisi tuitwe kabisa.
Unaulizwa kwa nini unauzia watu mafuta ya upako? Tutolee kwa maandiko. Ukikosa kutoa, peleka yeka miti hivyo.
Ndani prison
Lakini kwa sababu standard ambayo nataka kuweka si ile ya Biblia, ni standard ya mafundisho yao ambao wanakubaliana kama madhehebu, ndio wataweka hiyo chenye wamekubaliana nayo kama madhehebu. Wamesema hii ndio standard tutaweka, na hiyo standard ambayo ataweka, wewe unafikiria Mungu atakuwa ndani ya hiyo standard ambayo ataweka?
hawezi.
Hatakuwa ndani. Na hivyo watahusika kumkosea Mungu na watahusika serikali kupigana na Mungu. Mimi nakwambia ukweli. Hapo ndio tunaelekea. Sasa soma fungu la mwisho nimalizie pale.
Gani mwalimu?
Wakorintho wa pili 6 anza 14.
Wakorintho wa pili 6:14.
Barikiwa. Changamka mtumishi.
Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 14 inasema hivi.
Hapo ndio namalizia. Soma tusikie.
Inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Sasa kesho tunaingia hapa kwa Nyayo. Nitakwambia ni kwa nini hapa kwa Nyayo kuna nini. Asoma hiyo tusikie.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Msifungue nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Twende.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki?
Na uasi.
Twende.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Kati. Twende.
Endelea kusema tena, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Kati. Twende.
Hao yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Sasa hawa, huyu kwanza, huyu anasimamia tamaduni. Huyu chenye anaamini si chenye huyu anaamini. Huyu chenye anaamini si chenye huyu anaamini. Huyu chenye anaamini si chenye huyu anaamini. Hawaamini kitu moja, lakini kuna chenye kinaunganisha pamoja. Hebu soma tusikie.
Endelea kusema hivi tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Safi. Kati na sanamu, endelea.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu
Maandiko anasema watu wa Mungu ni hekalu la Mungu.
aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, na watakuwa watu wangu.
Twende. Aje. Ndio. Safi. Ndio. Twende.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Mungu anasema dhahiri, anasema kwa hiyo tokeni, tokeni.
kati yao, kati yao,
Kwa hiyo tutoke katika hii miunganiko. Mungu anasema tokeni kati yao, mkatengwe na hawa ambao wanatafuta umoja in diversity, wanatafuta umoja, wanatafuta amani ya uongo.
mukatengwa nao,
Mungu anasema tokeni kati yao, mkatengwe na wao.
asema Bwana, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike,
Anasema Bwana, nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, mtakuwa wa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
asema Bwana.
Anasema Bwana. Karibieni tuombe watu wa Mungu. Wapendwa, Mungu ana kusudi jema na maisha ya kila mmoja wetu, lakini anataka tufanye uamuzi wa kufuata ukweli. Karibieni tuombe watu wa Mungu. Tukaribie tuombe. Piga hatua tu tuombe pamoja. Usiogope mwanadamu. Mwanadamu hana uzima milele. Karibieni tuombe.
Kuna yule ambaye alikuwa anaomba swali lakini linalohusiana na sanamu ambazo amefunza pia.
Sanamu.
Alikuwa anauliza kama ni vizuri kuweka sanamu kwa shingo.
Aha.
Nafasi ya maswali pia.
Nafasi ya maswali. Sijui tutafanyaje mambo ya maswali. Sijui. Kama tutahojiana na watu tujue vile tutafanya.
Anauliza kama ni vizuri kuweka msalaba kwa shingo. Mjibu tu ukiwa
Kwa hivyo point number 1, maandiko tayari tumesoma, tukaona ya kwamba kwanza kuchonga hiyo sanamu kuitengeneza ni makosa. Ukisoma kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 27 na mstari ukisoma hata soma Yohana tu wa kwanza 5:21 inasema, watoto wangu wadogo jilindeni nafsi zenu na nini?
na sanamu
Kwa hivyo kama utajilinda na sanamu utapata hiyo sanamu kwa shingo, si ni ukweli?
kabisa,
Yeye ni ukweli. Kwa hivyo tujilinde na sanamu kabisa. Ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, tujilinde na sanamu, na sanamu, tujihadhari kabisa na sanamu, tujihadhari nazo, tujihadhari na sanamu.
na sanamu.
Wapendwa, tunaenda kuomba. Naomba niwaambie watu wa Mungu, Mungu kipindi cha duniani lazima atakuwa na watu, watu ambao watatengeneza, watarejesha misingi ya kukalia, Watarejesha njia za kukalia, watarejesha watu katika ukweli, wataambia watu wajitenge na madhehebu mbalimbali ambao wameasi. Watu ambao watasimamia ukweli wanaitwa masalio, watu ambao watakubali kusimamia ukweli na haki wataachana madhehebu ambayo yameasi. Watu wa Mungu, kuna watu ambao wanauliza nyinyi ni akina nani? Sisi ni Wasabato, lakini wana matengenezo. Tunarejesha watu katika ukweli wa maandiko. Tunapinga fundisho lolote ambalo la uongo halisapotiwi na maandiko, tunapinga. Watu wa Sabato wana matengenezo, na tutaweka tayari, tuko na washiriki eneo hili, tutaweka mahali pa kuabudia hapa, mahali panaitwa Kianjai, na mahali pa kujifunza Biblia kwa undani tutaweka eneo hili, na wale ambao wanapenda ukweli na wanapenda Mungu tutajifunza pamoja, na tutakuwa tunauliza mpaka maswali ya Biblia kwa pamoja. Watu wa Mungu, ni wangapi wanasema tunapenda ukweli na tungependa tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa mahali hapo, mtakuwa mnajifundishia, tujifundishe pamoja. Inua mkono. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tazama mikono ya watu wako, hata kama ni wachache. Yesu anasema, unasema ya kwamba watu ambao ni wachache ndio wanaona njia iliyo nyembamba. Watu wengi wanaona njia iliyo pana ambayo inaenda upotevuni. Bwana tusaidie ili kwamba tujitahidi kupitia katika njia iliyo nyembamba, ili kwamba tuweze kuenenda sana mapenzi yako, tujiepushe na madhehebu mbalimbali ambayo yameasi, yameondokea ukweli, yameondokea Biblia, yameanza kufundisha mapokeo na kuchanganya ukweli na mapokeo. Baba mbinguni, watoto wako wameinua mikono wakisema wanapenda ukweli, wangependa wawe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanajifundisha mahali ambapo tutachagua na mahali ambapo tutaweka kukusanyika kila siku ya Sabato kujifunza. Baba, wabariki na kuwazidishia, usiache pungukiwa na chochote katika maisha yao. Na zaidi mno Bwana, naomba kwamba chochote ambacho anaweka mikono yao kufanya, Bwana kifanikiwe. Tubariki usiku wa leo, tujalie nafasi ya kesho kujifunza, na tunaomba ili kwamba shetani ashindwe na malaika zake na maanjeni zake wasipate nafasi, bali Kristo jitukuze katika viwanja hivi, ukaonekana kudhihirika katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen. Bwana wabariki, neema Yesu watoshe na watakie usiku mwema. Alamsiki. Kesho na usikize kwa makini, kesho kipindi cha maswali tutapeana. Sisi sijui tutafanyaje, na nafikiri tuanze mapema ndio tuwe na kipindi cha maswali.
Naam. Sawa.
Tuko pamoja eh? Lakini wale ambao watafika mapema, tulisema tutakuwa na dakika 40 za maswali kutoka saa 12 mpaka saa 12:40. Itakuwa ni maswali na majibu peke yake. Ukiwa na swali lolote njoo hiyo masaa. Kisha tulipeana nafasi ya kuhojiana na wale ambao wanataka kutetea imani. Ukisema ibada ya Jumapili kwa Biblia, tunakuja tunakupatia dakika 30 unatetea. Alafu sisi tunatetea kuonyesha ni uongo, alafu tunaulizana maswali. Kila mtu anapewa nafasi ya kuuliza, tunaulizana maswali kisha tunamaliza. Tulisema mambo ya kuhojiana na tulisema jana, tulisema ni kuanzia saa 11
Tutakuja saa
tayari saa 10:30 tuwe hapa tayari, ndio tupangilie tukiwa pamoja.
ndio tupangilie.
Saa 11 kamili ikianza hivi pa ndio mada inaanza.
Mada inaanza.
Si saa 11 tunaanza kupangilia nani atasimama. Saa 11 kamili pa on the dot tunaanza mjadala. Asante, tubarikiwe. Tuwe na usiku mwema, alamsiki. Mungu awajalie neema.
Amina, amina.